Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza
In 1 Samuel chapter 1,
palikuwa na huyo mama anaitwa Ana, na ndio maana ni vizuri kuendelea kumtumikia Mungu pasipo kukata tamaa.
there was this woman called Hannah. And that's why it's good to serve the Lord without giving up.
Imetupasa tumtumikie Bwana siku zote, kumfuata huyu Yesu siku zote, pasipo kata tamaa, pasipo kuchoka, pasipo kuangalia hali yako ya leo.
We are obliged to serve the Lord always, to follow this Jesus all the days, without giving up, without growing weary, without looking at your current status.
Kesho yako ni nzuri zaidi ya leo yako.
Your future is brighter than today.
Kesho yako ni nzuri zaidi ya leo yako.
Your tomorrow is better than your today.
Kesho yako ni bora zaidi ya leo yako.
Your tomorrow is better than your today.
Utaitazama na utatoa machozi, utasema hivi ni mimi huyu, hivi ni mimi huyu, hivi ni mimi huyu, kwa sababu ndani yako atakuwepo Isaac mpya, ndani yako atakuwepo Isaac mpya, ndani yako litakuwepo jina jipya, ndani yako itakuwepo na ukurasa mpya.
You will look at it and weep. You will cry and say, "Am I the one? Am I the one? Am I the one?" Because in you there will be a new Isaac. In you there will be a new Isaac. There will be a new name. There will be a new Dafrosa.
Hakuna kitabu chochote pasipo ukurasa wa kwanza.
There is no book without chapter 1.
Nipo kwenye ukurasa wa kwanza wa kitabu cha maisha yangu.
I am in the first chapter of the book of my life.
Endelea kufungua kitabu, endelea kufungua kitabu, utakuja ukurasa unaongelea habari za maisha yako.
Continue turning the pages. Continue turning. There will be a page talking about your life.
Naye Yesu akafungua kitabu akasoma, Roho wa Bwana juu yangu amenipaka mafuta.
And Jesus opened the scroll. And he's read the scroll. And the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me.
Akasema leo andiko hili limetimilika, limetimilika, limetimilika.
And he said, "Today, this scripture has been fulfilled. It has been fulfilled. It has been fulfilled."
Liko andiko ambalo linapaswa litimilike juu yako na juu yangu.
There is a scripture that might be fulfilled in your life and in my life.
Endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kutafuta mpaka hosana ya maisha yako ipigwe na Bwana akutembelee.
Continue reading. Continue seeking until the trumpet of Hosanna of your life is blown. And the Lord shall visit you.
Familia ya Elikana ilikwenda Shilo mwaka baada ya mwaka, walikwenda Shilo mwaka baada ya mwaka,
Elkanah's family went to Shiloh year in, year out. They visited Shiloh many years.
walikwenda na shida yao na wakarudi na shida yao, lakini hawakata tamaa, wakaenda tena, wakarudi na shida ile ile.
They went with their problem and they returned with their problem. But they never gave up. They went again. They returned with their own problem.
Lakini siku tarumbeta ya Hosana ilipopigwa, siku tarumbeta ya Hosana ilipopigwa, Ana akasema yatosha, nitajifungia mahali hapa, nitaanza kuomboleza.
But when Hosanna trumpet was blown, when Hosanna trumpet was blown, Hannah said, "Enough is enough. Enough is enough. I will start to weep."
Akaanza kumwita Bwana wa majeshi, akaanza kumwita Bwana wa vita, akaanza kumwita Bwana wa uzao, akaanza kumwita Bwana wa uzidisho, akaanza kumwita Bwana anayebadilisha majina.
She started to call the Lord of hosts. She started to call the Lord of hosts. She started to call the God of childbirth, the God of multiplication. He called the God who changes seasons.
Akaomba, akaomba maombi ya kushindana, maombi ya mapambano.
She prayed and prayed. A prayer, the prayer of wrestling, asking the Lord, "I will not leave you.
Anamwambia Bwana, sitakuacha, sitarudi kama nilivyorudi mwaka jana.
I will not return the way I came last year.
Mwaka huu ni wa kwangu, lazima nirudi na Samueli wangu, lazima nirudi na Samueli wangu, lazima nirudi na Samueli wangu, lazima nirudi na Samueli wangu.
This is my year. I must return with my Samuel. I must return with my Samuel. I must return with my Samuel. I must